السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tupenda nitumie muda huu mfupi katika nasaha ambazo zitafungamana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anatuambia katika suratul Hashr, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ametulazimu na kututaka sisi Waislamu ambao tumeshahidilia kuwa yeye Allah ndiye Mola wetu na muumba wetu na mwenye kustahiki kuabudiwa, lakini pia tumemkiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ndiye mtume wetu, tumetakiwa kumfuata na kumwamini na kumtii. Enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, muogopeni Allah tabaraka wa taala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na pia kila mmoja wenu, kila nafsi ichunguze vizuri yale ambayo imeyatanguliza kwa ajili ya kesho. Maisha ya kesho, maisha ya siku ya Kiyama ni maisha muhimu zaidi. Wattaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye habari juu ya mambo yote mnayoyafanya. Yani hakuna ambalo mnalifanya katika maisha yenu linafichikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopeni Allah tabaraka wa ta'ala. Ameanza kutuambia tumuogope Allah mwanzo wa aya, akatutaka kila mmoja wetu afanye uchunguzi wa kuzichunguza amali zake, kurekebisha alipokosea, lakini ametutaka tumuogope Allah pia kwa mara ya pili, kuonyesha jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala ni jambo muhimu sana katika maisha yetu, bali ndiyo anwani ya maisha bora na mafanikio kwa mwanadamu. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtamuogopa Allah, mkafuata amri zake, mkajiweka mbali na makatazo yake, pale alipokuamrisheni akakuoneni, na pale alipokukatazeni mkajiweka mbali, yaj'al lakum furqana, ay al-ilm wal-huda, Allah atakupeni elimu na atakupeni mwongozo. Mtakuwa ni watu wenye utambuzi wa kuweza kujua baina ya haki na batil, na mtakuwa ni watu wenye utambuzi wa kuweza kujua baina ya halali na haramu. Mtakuwa ni watu wenye utambuzi wa kujua ni kina nani mshikamane nao katika watu wema na ni kina nani mkae nao mbali katika watu wabaya. Yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum, lakini pia mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala atakufutieni makosa yenu, madhambi madogo madogo mnayoyafanya Allah atayafuta, atakusameheni. Wa yaghfir lakum, lakini pia Allah atakusameheni madhambi makubwa makubwa mnayoyafanya. Yote hii ni faida ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata amri za Allah tabaraka wa taala na kujiweka mbali na makatazo ni msingi mkubwa sana katika mafanikio ya mwanadamu duniani na pia akhera. Allah ametuambia wallahu dhu fadlin adhim, na Allah ni mwenye malipo makubwa mno, atawalipa thawabu nyingi wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ametaja katika faida za kumwogopa, faida za kufuata amri zake na kujiweka mbali na makatazo yake nyingi ndani ya Qur'an. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, atakayemcha Allah atamfanyia mambo yake yatakuwa mepesi. Ukimcha Allah tabaraka wa taala, Allah atakupa matokeo katika yale mambo ambayo hujui ufumbuzi wake ufanye nini. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Zote hizi ni faida za mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na msingi wa kumcha Allah tabaraka wa taala umekaa katika msingi wa ikhlas, lakini pia umekaa katika msingi wa kulazimiana na kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukawa wewe ni mtu ambaye ukiamrishwa unaamrishika, na ukikatazwa unakatazika, na ukinasihiwa unanasihika. Na hii ndiyo tabia walikuwa nayo masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafanikiwa fi daraini, wakafanikiwa katika nyumba zote mbili. Duniani wakaishi maisha mazuri, na akhera wakafanikiwa kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala na radhi ya Allah tabaraka wa taala. Na sisi tukiishi hivyo tutafanikiwa, sambamba na kuishi kuwa ni waja wenye tabia nzuri baina yetu sisi na Mola wetu. Basi ni lazima tuishi sisi kuwa ni watu wenye tabia nzuri baina yetu sisi na mtume wetu, na baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, na baina yetu sisi na nafsi zetu. Na yote haya msingi wake ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Sunan ya Abi Daudi ameitaja hadithi ya Jabir ibn Sulaim, Abi Juray Jabir ibn Sulaim anasema, raaitu rajulan yasduru an-nasu an ra'yihi la yaqulu shay'an illa sadaru anhu, niliona mtu ambaye akitoa kauli yake watu wanaipokea na watu wanaifanyia kazi, na wala hakuna anayebisha, anayeleta mchango wa mawazo, wala anayeonyesha uzito wa kufuata amri hiyo. Akisema watu wanatekeleza, akiamrisha watu wanafuata, wanamsikiliza yeye. Asema Abi Jurai, qultu man hadha, nikauliza huyu ni nani?
Qalu hadha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema huyu ni mtume wa Allah. Manake mtume wa Allah akisema maneno yake wewe huna mchango, maneno yake wewe ufuate, maneno yake ni wewe utekeleze, ni kusikia na kutii. Na hayo ndio maisha waliishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na Mtume. Ikiwa hayo ni maisha waliyaishi wakiwa na Mtume, Mtume akiondoka maneno yake yapo, basi sisi tuishi na hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwe ni watu wenye kuamrishika na watu wenye kukatazika. Yule bwana asema baada ya kuambiwa kwamba huyu ni mtume wa Allah, qultu alayka assalamu ya Rasulullah, nikasema kumwambia alayka assalamu, ewe mtume wa Allah, marrataini, nikarudia haya maneno mara mbili. Mtume hakumjibu mara ya kwanza na wala hakumjibu kwa mara ya pili. Qala, mtume akamwambia la taqul alayka assalam, usiseme alayka assalam, fa inna alayka assalamu tahiyatul mayyit. Kwa hiyo salamu haitolewi namna hiyo. Akamuelekeza namna kutoa salamu, akamwambia kul assalamu alaykum. Kisha yule bwana akamwambia Mtume, anta rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wewe ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Qala, mtume akamwambia ana rasulullah, mimi ni mtume wa Allah, alladhi idha asabaka dhurrun fada'awtahu kashafahu anka. Allah aliyenituma mimi ni yule ambaye wewe utakapokuwa umepatwa na matatizo na majanga na mabalaa ukamuomba, basi yeye atakuondolea madhara hayo yaliyokupata. Wa idha asabaka amu sanatin, na ikiwa utapatwa na ukame katika shamba lako, fada'autahu ambataha laka, ukamuomba, basi yeye atakuoteshea mazao yako. Wa idha kunta bi ardin faqara au falatin fadallat rahilatuka fada'awtahu raddaha alayka, pia utakapokuwa katika ardhi ya mbali, hakuna majumba, jangwani, hakuna watu, halafu mnyama wako akapotea na ukakata tamaa ya kumpata, ukamuomba yeye, atakurejeshea mnyama wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam ingetosha tu akamwambia yule bwana, mimi ni mtume wa Allah, lakini akamuelekeza na kumfundisha kwamba huyo Allah aliyetuma mimi ni nani, na ni wajibu kwa Muislamu kumjua Mola wake. Huwezi kumwogopa usiyemjua, na huwezi kuwa na heshima kwa usiyemjua. Na ndiyo maana likawa jambo la kwanza Mtume kuwafundisha Waislamu ni wao kumjua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayeweza kutuondolea sisi haya tuliyokuwa nayo katika madhara, katika tabu, katika shida, katika mabalaa. Hakuna mwingine zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su', ni nani? Allah anauliza, nani anayeweza kumjibu yule aliyesongwa na matatizo na akaweza kumuondolea mabaya yaliyokuwa nayo? Hakuna zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima tuwe karibu na Mola wetu, na hii ndiyo tabia nzuri ya kwanza na ndiyo adabu nzuri baina ya mja na Mola wake, kumjua kwamba Mola wangu mimi ndiye anayeweza kuyasimamia mambo yangu na maisha yangu. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha huyu bwana, Allah aliyenituma mimi ni yule ambaye wewe utakapopatwa na madhara ukamuomba atayaondoa hayo madhara yako. Maana yake haijalishi hayo madhara ni makubwa kiasi gani au ni madogo kiasi gani, yanawezekana kwa mwanadamu au hayawezekani kwa mwanadamu, lakini kwa Allah yanawezekana. Ukipanda mazao yako na mvua ikaacha kunyesha, ukamuomba atayaotesha.
Na lazima ataota. Na hii ni imani ya hali ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha huyu bwana, ukipotelewa na kitu ukamuomba Allah atakurejeshea hicho kitu chako. Na haya ni maisha walioishi masahaba, walimuomba Allah hata kama ile kamba ya kanda mbili imekatika, walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vidogo unavyovidharau wewe pia wenyewe waliviomba kwa Allah tabaraka, ambao sisi leo wanadamu wa sasa hatuombi isipokuwa makubwa, kwa sababu madogo tunahisi tunaweza kuyamaliza wenyewe, na yamekuwa mengi na hakuna tunaliweza hata moja. Lakini watu walilelewa kuyarejesha mambo yao kwa Allah tabaraka wa taala, makubwa na madogo. Na huu ni mwezi unatulea sisi huko kuwa karibu na Mola wetu. Ni lazima tukaitumia fursa hii vizuri. Lakini pia yule bwana alipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam haya maneno, yakamuingia vizuri na akayaelewa vizuri. Alimuomba Mtume amuhusie, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'had ilayya, niusie, nipe usia wako, nipe amri yako, nini unaniambia? Mtume akamwambia, la tasubbanna ahadan, usimtukane yeyote. Baada ya kuwa amemfundisha mafungamano mazuri baina yake na Mola wake, anamfundisha mafungamano baina ya wanadamu, baina yake na wanadamu wenzake. Usimtukane yoyote. Haitatosha kwamba wewe unamuogopa Allah ikawa baina yako na Allah kuna mafungamano ya karibu, alafu baina yako na wanadamu wenzako kuna mafungamano mabaya, itakuwa bado ni mtu na mapungufu makubwa sana kwako. Na hili ni jambo watu wengi wameghafilika nalo, yani hawaoni kuwa ni katika dini kutengeneza mahusiano baina yao na wanadamu, au kuichunga tabia yao baina yao na wanadamu wenzao, au kuichunga adabu baina yao na wanadamu wenzao. Hawaoni kama hili ni sehemu katika dini yao, bali ni sehemu kubwa katika dini ya Muislamu. Mtume amwambia, la tasubbanna ahadan, usimtukane yoyote, usimtukane yoyote. Na asema Jabir, fama sababtu ba'dahu hurran wala abdan, kuanzia pale sikupata kumtukana mtu muungwana wala mtumwa, wala ba'iran wala shata, wala sikuwahi kumtukana mnyama, kwamba kuna ngamia kafanya jambo nikamtusi au mbuzi, sikuwahi. Namna walipokuwa ni watu wanaamrishika na ni watu wanakatazika na ni watu wanaelekezeka, na sisi lazima tuishi hivyo. Ikiwa wewe utamuogopa Allah tabaraka wa taala, ikawa mdomo wako bado hujaweza kuuchunga, basi wewe bado hujafanikiwa, bado hujafanikiwa. Muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie pia uweze kuudhibiti mdomo wako. Kisha Mtume akamwambia, wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, usidharau wema, kwamba hili ni jema, hili dogo. Hapana, usidharau. Japo kule kuzungumza na ndugu yako Muislamu, wa anta munbasitun ilayhi wajhuk inna dhalika min al-ma'ruf, ukiwa umekunjua uso wako, hilo ni katika wema. Yani kule kuzungumza na mtu, ile bashasha tu ya uso wako pia ni wema. Usidharau kitu kama hicho. Kwa na sisi lazima tuleleke katika mwezi huu wa mafundisho, kuzilea nafsi zetu kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, na kuzilea nafsi zetu kulazimiana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akamwambia yule bwana ya kwamba Warfa izaraka ila nisfi saq, ipandishe nguo yako mpaka nusu ya muundi. Fa in abaita fa ila alka'bayn, ikiwa hautaweza kuvaa nguo yako mpaka nusu ya muundi, basi iteremshe mpaka kwenye macho mawili ya mguu. Wa iyaka wa isbali al-izar, jiepushe na nguo yako kuvuka kondo mbili za mguu. Fa innaha min al-makhila, nguo ikivuka fundo za miguu ni jeuri, ni kibri. Wa inna Allaha la yuhibbu al-makhila, Allah hawapendi watu wenye kiburi. Kwa hiyo kama utavaa nguo yako pia kwa mazoea ikawa ni ndefu, basi hayo mazoea yako pia hayakufai, hiyo ni kibri. Manake mafundisho ya Mtume hayakuishia kwenye aqida, yamekuja mpaka katika mavazi. Kama wewe umekubali sunna, badilisha mavazi yako. Kitu gani kinakushinda? Kwa nini mpaka leo bado unavaa isbali, unarefusha nguo yako? Na kurefusha nguo yako ni kibri. Haijalishi umevaa kwa mazoea, umevaa kwa vipi, nguo ya mwanaume wa Kiislamu haitakiwi kuvuka fundo mbili za miguu. Lakini mwisho Mtume akamwambia, ikitokea kuna mtu atakufedhehesha, akakutukana, akavunja heshima yako, wa inimru'un shatamaka, ikiwa kutatokea mtu akakutukana, au ayyaraka, au akakufedhehesha, bima ya'lamu fika, sio kwa kukusingizia, kitu anakijua unacho, ni kweli wewe una tabia hiyo, ni kweli jambo hilo unalo, akakufedhehesha kwa watu, ni jambo watu wakilijua ni fedheha kwako, linashusha heshima yako. Fala tu'ayyirhu bima ta'lamu fihi, basi wewe usimjibu, usimfedheheshe kwa jambo unalojua yeye analo, ana fedheha kubwa kuliko ya kwako, mwache. Fa inna mawabalu dhalika alayhi, mwache na madhambi yake. Na hii ni tabia imekosekana kwa watu, na ni tabia nzuri sana. Unaweza kuishi na watu wenye tabia ngumu na ukaishi nao, ikiwa utalazimiana na mwongozo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jenga mafungamano mazuri baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini jenga mafungamano mazuri baina yako na wanadamu wenzako. Watu wahisi faraja kuishi na wewe. Yaani mtu kuwa jirani yako anasikia furaha, na sio mtu anaishi dhiki kuwa wewe ni jirani yake. Mmoja katika wema waliotangulia, kuna bwana anataka kuuza nyumba yake, lakini akaipandisha gharama ile nyumba yake kwa sababu imepakana na nyumba ya Abdullah ibn Mubarak. Alipoulizwa gharama umeziweka za nyumba ni kubwa zaidi, akasema nusu ni nyumba, nusu ni wewe kuwa jirani na Abdullah ibn Mubarak. Hebu angalie gharama, nusu ya nyumba ni wewe kuwa jirani na huyu mtu. Sasa leo inawezekana kweli wewe pia mtu ikawa muuza nyumba pia ni wewe uwe sababu ya kupandisha gharama nyumba yake. Au kuna watu wanaweza kuogopa pia kununua nyumba kwa sababu wewe unaishi jirani. Hizi tabia ambazo tumezikosa sisi na hatuna sababu kuzikosa wakati tuko nazo kwenye vitabu. Tunasomewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenzetu waliishi hivyo. La tasubbanna ahadan, usimtukane yoyote, haijalishi ana pesa ama hana pesa, usimtukane mtu. Uwe unamjua na uwe humjui, usimtukane mtu. Yale maisha ya msemo wa Kiswahili kwamba usimdharau usiyemjua, si hatuna hiyo. Usimdharau kiumbe wa Allah, usimdharau mtu, usimtukane mtu. Lakini anayekufedhehesha, anayetaja aibu zako, wewe usitaje aibu zake. Ni kweli hizo aibu unazo, inawezekana hizo aibu alizozitaja yeye unazo, Kwa asilimia kubwa, na wewe za kwake unazijua kubwa kuliko za kwake, basi usizizungumze, mwache. Tuishi hivyo, jamii isikie furaha kuishi na sisi. Huu mwezi tuko nao ni mwezi wa huruma, watu wanahurumiana sana, watu wanapendana sana. Basi hayo ni maisha yetu. Baada ya hapo tuishi hivyo. Ikiwa huu ni mwezi lengo lake utufikishe sisi katika daraja ya takwa, basi tuelewe kuwa takwa ni msingi wa maisha yetu mazuri, na takwa ni msingi wa kufaulu kwetu. Sasa takwa haitoishia tu wewe kwamba ni mtu unaswali, ni mtu unayefunga, ni mtu unayesoma Qur'ani. Ni mtu unayafanya haya na ni mtu una mafungamano mazuri baina yako na wenzako. Wakati wetu hauturuhusu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ametaja katika Madarij as-Salikin akasema, adabul mar'i unwanu saadatihi wa falahihi, adabu ya mtu inamtambulisha yule mtu wema wake na kufaulu kwake. Ile adabu yako wewe baina yako na Mola wako, baina yako na mtume wako, baina yako na wazazi wako, baina yako na wakubwa, baina yako na jamii ya wanaokuzunguka, adabu yako baina yako na viumbe wenzako. Kama ulivyokuwa na adabu baina yako na Mola wako, basi Mola wako amekutaka uwe na adabu baina yako wewe na wenzako. Sasa uchache wa adabu au kutokuwa na adabu, wa qillatu adabi, uchache wa adabu, kule kukosa adabu, unwanu shaqawatihi wa bawari, unamtambulisha kwamba huyu ni mtu muovu na huyu sio mtu wa kheri. Lazima tujipambe kuwa ni watu wenye adabu nzuri, na tuishi na watu kwa uzuri. Kama tunapotengeneza mafungamano baina yetu sisi na Mola wetu, basi pia vile vile Mola wetu mtutaka tuchangamane na watu vizuri, na hii itakuwa ndiyo kufaulu kwetu na itakuwa ndiyo salama yetu. Lakini ukimcha Allah tabaraka wa taala, kuna faida utakazozipata hapa duniani na kuna faida nzuri zaidi utazipata akhera. Na kumcha Allah tabaraka wa taala hakuishii kwenye swala, wala hakuishii kwenye funga, wala hakuishii kwenye kutoa sadaka, kusoma Qur'ani. Hapana, ni kupana zaidi ya hapo. Allah alipoelezea sifa za wenye kumcha Allah katika surati Ali Imran asema, alladhina yunfiquna fi sarra'i wadh-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas. Sifa za hawa, kwanza hawaonyeshi hasira zao kwa watu, manake watu wanawaudhi na wana haki ya kuonyesha hasira zao, wana haki ya kuonyesha kwamba wameudhiwa, wana haki hiyo, wana haki ya kujibu, lakini wanaficha hasira zao na hawaishii hapo. Wala afina anin nas, wanawasamehe hao watu waliowakosea adabu na hao watu waliowaudhi, sio kwamba hawawezi kuwalipiza. Na Mtume akasema, man kadhama ghaidha wa huwa qadiru ala an yunfidhahu da'ahu Allahu ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah wa yukhayyiruhu min al-hur al-'ayn ma sha'a. Anayeficha hasira zake na ana haki ya kudhihirisha hasira zake, na wala hawezi kulaumiwa kwa hilo, ana haki ya hilo, lakini akaificha. Allah siku ya Kiyama atamwita mbele za watu na atamchagulisha katika wanawake wa peponi anaotaka yeye. Chagua katika wanawake hawa Ni wake zako. Na kuna kitu gani wanakipenda watu kama wanawake? Kipo. Kipo. Zuyina linnasi hubbu shahawati min albanina min an-nisai. Alafu ndo wanafuatia wengine huko, lakini kwanza min an-nisai. Sasa hawa wanawake wao watachagulishwa mbele za watu, yani watu hawajaenda motoni wala peponi, wewe unaambiwa fulani njoo, uliificha hasira yako siku fulani na ulikuwa na haki ya kuidhihirisha. Sasa kwa jambo lile na namna ulivyoumia kwenye moyo wako, chagua. Wasemaje sheikh? Mbele za watu. Na mtu anapendwa ataje jina lake tu mbele za watu, sio? Wewe hutajwi tu, unatajwa na zawadi unapewa mbele za watu kwa lile jambo la kuificha ile hasira. Sasa hii hasira atakuudhi mnyama, anakuudhi mwanadamu mwenzako, anakuudhi mtu ambaye hutarajia kuudhi. Maana sio mtu jahili, ni mtu alim, ni mtu abid, ni mtu unamuona wa ibada, mtu anajua, alafu anakuudhi kwa makusudi. Basi siku moja Umar ibn Abdul Aziz ameingia msikitini usiku, taa imezimwa, hakuna taa, akamkanyaga mtu. Yule aliyekanyagwa akakasirika, akasema amajnunu na anta, we mwehu. Anayemwambia mwehu ni nani? Umar Abdul Aziz. Ni mtu mtawala, ana walinzi. Walinzi wakamkamata kwa baba, mwacheni, ameniuliza wewe ni mwehu? Nilimwambia la, sio mwehu. Tuna ugomvi gani hapa? Hawa wema wetu, na haya wamejifundisha kutoka kwa masahaba, masahaba wakajifundisha kutoka kwa Mtume, sisi tujifunza kutoka kwao pia vile vile. Mjinga wewe, sio mjinga, si unaendelea shughuli zako. Kwani wewe ni mjinga kweli? Endelea shughuli zako, mwache. Wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sasa lazima tujipambe katika huu mwezi wa Ramadhani kuwa ni watu wenye tabia nzuri, kuwa ni watu bora. Tutaishi na jamii zetu vizuri, tutawasamehe wanaotukosea kwa makusudi na kwa bahati mbaya, kwa sababu tunataraji na sisi kusamehewa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala.